Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update zaidi kuhusiana na sababu ambazo zimetangazwa na baadhi ya watu ambao walikuwa na habari za ndani kabisa kuhusiana na kifo au sababu ambayo imepelekea kifo au ugonjwa ambao umepelekea kifo cha mtangazaji mashuhuri kabisa hapa Tanzania. Namzungumzia Dida Shaibu. Tunafahamu kabisa kwamba Dida kifo chake tunaweza kusema kwamba kimekuja kama ghafla mno, kwamba watu wengi sana walikuwa hawajawahi kusikia labda kwa muda mrefu kwamba alikuwa anasumbuliwa na nini au alikuwa anaumwa, lakini of course kwa wale mashabiki wa kipindi ambacho alichokuwa anatangaza pale Wasafi cha Mashamsham, nadhani watakuwa wanafahamu detail tu kwamba Dida alikuwa hayuko sawa kiafya. Hiyo ndo detail fupi ambayo watu wengi sana walikuwa wanajua, na hiyo ni kutokana na kwamba alikuwa hayupo katika kipindi kwa muda wa siku kadhaa. Ni kama wiki hivi Dida hajaonekana kwenye kipindi. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanauliza kwamba Dida yuko wapi, Dida yuko wapi? Kwa hiyo hapo ndipo wakatoa taarifa tu kwamba Dida anasumbuliwa kidogo kiafya, kwa hiyo anapata matibabu taratibu taratibu. Kwa hiyo hivyo ndivyo watu waliokuwa wanafahamu. Kwa hiyo ugonjwa halisi ambao umepelekea kifo cha Dida, watu wengi sana walikuwa hawajajua kwamba ni ugonjwa gani ambao umefanya Dida afariki ghafla siku ya jana majira ya jioni, jambo ambalo limekuja kama habari za kushtua watu wengi, ukizingatia kwamba Dida alikuwa ni mcheshi. Sasa kutokana na ule ucheshi na the way ambavyo alivyokuwa anafurahi na watu, ukiachana tu na wafanyakazi, lakini hata mashabiki tu kwenye comment section unakuta anasoma comment, anafurahi, anapiga story. Watu wengi sana wameshangaa kuona kwamba imekuwaje ghafla kiasi hiki. Kwa sababu ambayo imepelekea ugonjwa wa Dida bwana, alikuwa anaumwa sana, na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua ni ugonjwa wa matatizo ya moyo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimepelekea Dida kufariki, ni matatizo ya ugonjwa wa moyo, na hiyo ndo moja kati ya habari ambazo watu wengi sana wamezizungumza. Hiyo ndo sababu halisi ambayo imepelekea kifo cha Dida, lakini pia Mange Kimambi naye ndo amekuja kutoa hiyo taarifa rasmi kabisa, alafu ameelezea kuhusiana na sababu za kiundani zaidi kuhusiana na maradhi hayo yamemsumbua kwa muda gani, na pia vile vile tunafahamu kwamba Dida alikuwa ni mama, alikuwa na mtoto mmoja, lakini ukiachana tu na kwamba alikuwa na mtoto mmoja, Dida alikuwa ni mpambanaji, yani ni mwanamke ambaye alikuwa anaishi yeye mwenyewe kama single mother, anamlea mwanaye yeye mwenyewe, ana biashara zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndo hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya watu wengi sana waguswe na msiba wa Dida, mtangazaji wa Wasafi FM pale. Na habari nyingine ambazo tumezipata ni kwamba siku ya juzi ni kwamba Mange Kimambi alitoa taarifa kwamba Dida anaumwa. Kwa habari ambazo alizozipata yeye za juu juu ni kwamba alikuwa na moyo, lakini then the next day akaja akatoa tena taarifa nyingine, na hii sasa alikuja kuitoa mnamo, ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 10. Ukizingatia leo ni tarehe 5 na Dida amefariki tarehe 4, it means kwamba juzi yake sasa usiku Mange akatoa taarifa kwamba ameposti hiyo Mange katika ukurasa wake wa Instagram kwamba alitoa taarifa kwamba Dida hali yake imekuwa tete na amehamishwa katika wodi ya kawaida, amepelekwa katika wodi ya wagonjwa mahututi na amefungiwa ile mipira ya kupumulia, yani yupo amewekewa mitungi ile ya oxygen kwa ajili ya kumsaidia kusapoti yeye kupumua. Kwa hiyo hali yake ikabadilika na ndio mpaka akapelekwa huko ICU. Hata kupumua pia ilikuwa ni shida. Lakini habari za kwanza kabisa zilianza kusambaa mnamo tarehe 1 mwezi wa 10, ndipo Dida inasemekana kwamba tarehe 1 mwezi huu wa 10 ndio Dida alikuwa kidogo hali ilikuwa ni tete zaidi mpaka kupelekwa hospitali. Umeona? Kwa hiyo alipofika hospitali the next day mpaka ilipofika tarehe 2 ndio hivyo mambo yakawa tofauti kidogo, hali ikawa mbaya zaidi. Na ndo tarehe 4 jana ndo akapoteza maisha. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo kumhusu dada Dida Shaibu, na amefariki akiwa na umri wa miaka 42, kwa sababu mwaka aliozaliwa yeye ni mnamo mwaka 1982. Kwa hiyo amezaliwa mnamo mwaka 1982 mpaka mwaka huu 2024, maanake ni kwamba ana umri wa miaka 42. Na msiba wa mpendwa Dida Shaibu upo nyumbani kwake, nyumbani kwa mama yake Sinza Shekilango jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo msiba wa Dida uko Shekilango Sinza, hapo ni nyumbani kwa mama yake mzazi.
Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na jina lake halisi kabisa kwa watu labda ambao labda walikuwa wafahamu Dida anaitwa nani exactly, jina lake ni Khadija Shaibu. So Dida hilo limekuja kama jina la kazi zaidi, yani mambo ya utangazaji na nini, akaona ajiite hivyo Dida. Yeah. So kwa upande wake mwenyewe Dida hakuwahi kuzungumza kuweka wazi kuhusiana na ugonjwa ambao yeye umekuwa ukimsumbua, huo ugonjwa wa tatizo hilo la moyo. Hajawahi kuweka wazi kwamba labda anasumbuliwa na ugonjwa huo. Unajua vitu vingine watu wengi sana huwa wanapenda sana kuishi private, na Dida ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapenda sana kuwa private, yani vitu vyake hakuwa anapenda sana kuvitangaza kwamba kila mtu anajua kwamba yeye anaumwa nini. Hivyo vitu ni very personal, kwa hiyo hakuona sababu ya yeye kusema kwamba ni maradhi gani ambayo yanamsumbua. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini baadhi ya vitu vingine of course alikuwa anaonyesha, kama tunajua alikuwa anaendesha gari gani, tulikuwa tunajua pia alikuwa na mtoto wa kike, lakini pia vile vile tulikuwa tunajua kwamba Dida amejenga nyumba yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa na mambo mengi sana ambayo alikuwa anafanya. Pia alikuwa ni mfanyabiashara, ukiachana na swala la yeye kuwa mtangazaji pale Wasafi. Kwa ujumla kuhusiana na kifo cha Dida, kiukweli kwa sasa hivi, kwanza kwenye mitandao ya kijamii kwenye upande wa comment ni kwamba watu wengi sana wameonyesha kwamba wameguswa kupitiliza kuhusiana na msiba huo wa Dida. Nataka kusomea hapa baadhi ya comment. Kuna bidada hapa anaitwa Queen Marie TZ amesema kwamba bwana, huwa anajaribu sana kufikiria kama ni sawa tungekuwa tunapewa taarifa, sijui kama tungekuwa tunapewa taarifa, sijui tujiandae ama ingekuwaje. Du, nashindwa jinsi ya kusema. Kuna mtu ameandika hivyo, anatamani kwamba labda tungekuwa tunapewa taarifa ya kifo kwamba unakufa siku fulani, watu wajiandae. Kuna mtu amesema bwana, basi rudini kwa Allah ikiwa nyie mliobaki mmepata ishara yake na mtubu toba ya kweli. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mara moja tu sekunde jina lako linabadilika, unaanza kuitwa marehemu. Mola atupe mwisho mwema na msamehe madhambi yake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana Mungu, kuna mtu hapa ameandika comment ya kusikitisha sana, nashindwa hata kuisoma. Lakini kuna mtu mwingine hapa, bidada huyu amesema, ameandika kwamba kuna muda unaona labda ndoto, ila muda unavyozidi kwenda kumbe ndo kweli. Tusemaje sasa aisee? Mungu amlaze mahali pema peponi. Amin. Kwa mtu ameandika hivyo. Ehe, kwa mtu mwingine anasema bwana, hili ni pigo kwa taifa, tumepoteza kijana mwingine ambaye alikuwa anajenga taifa kwa kweli. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ndo siku ambayo hutoweza kureplay chochote kwa kujibu wapendwa wako. Mungu atupe mwisho mwema. Huyu anaitwa Triple More ameandika hivyo. So hizo ni comment za wadau jinsi ambavyo wameguswa na msiba wa Dida. Wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.